Habari, karibu sana. Leo nimekuletea mada hii hapa, mambo muhimu zaidi au mambo ya siri zaidi yaliyojificha kwenye application za mikopo. Application za mikopo zinapatikana, nenda tu pale Play Store, yaani kama una simu yako hapo, ukienda Play Store application za mikopo zipo kibao. Sasa leo nimeamua nielezee baadhi ya siri zilizojificha kwenye application za mikopo au mambo ya siri kabisa ambayo yamejificha kwenye application za mikopo. Kitu cha kwanza kabisa ambaye ni namba moja, application nyingi za mikopo lengo lake kuu ni kutapeli watu kiakili zaidi. Namba moja inasomeka hivyo. Watu wengi hapa hawajui, unaona? Watu wengi pia, narudia, watu wengi hawajui hii siri ya application za mikopo nyingi. Sio application zote, lakini application nyingi zipo kwa ajili ya kutapeli watu kiakili. Sasa unatapeliwa vipi kiakili zaidi? Ipo hivi, unaweza uka download application inatoa mikopo kabisa, sio kama haitoi, inatoa mikopo kabisa. Sasa badala ya kuomba mkopo, mfano umeomba mkopo labda tuseme 50,000. Haya, ukaomba mkopo 50,000. Sasa tatizo linakuja wapi? Pale ambapo utalipa labda kwanza huwa wana rate kubwa, utalipa labda 70,000. Unaona, umeomba 50,000, labda utalipa 70,000, maana yake hapo imeongezeka 20,000. Pale ambapo utakapolipa ili uombe mkopo mwingine, hapo hautakubaliwa, kwa sababu hapo ni utapeli. Hata ufanye vipi hapo huwezi ukaomba tena, kwa sababu wenyewe wana risk money ili wapate fedha. Yaani mtu anaamua kuriski labda milioni 10, unaona, ana riski katika hiyo milioni 10. Hapo hapo kuna watu ambao hawatarudisha mikopo, alafu kuna watu wengine watarudisha. Na ukirudisha kwa huyo mtu malengo yake aliotengeneza, ukirudisha ule mkopo, mfano nimekutolea mfano hapo, umeomba 50,000 alafu ukarudisha 70,000 au 80, au sio? Ndugu yangu, hapo umeshapigwa ndugu yangu. Ukisharudisha ushafanyaje? Ushapigwa tayari. Kumbuka hapo hasara utakuwa umepata nini? 20,000 imeenda. Na kama mkopo uliomba kidogo, mkopo labda umeomba 10,000, haya ukaja ukaambiwa ulipe 15,000, hapo ishaenda ndugu yangu, unaona? Yani tayari hapo hela ushatapeliwa kiakili, unaona? Unaweza usiniamini, lakini huu ndio ukweli uliopo kwenye application nyingi za mikopo hapa Tanzania. Namaanisha application sio zile ofisi za kuombea mikopo, namaanisha zile microfinance chache zipo nyingi nyingi, kuna zile ndogo ndogo, kuna zile kubwa. Achana na zile hazitapeli watu. Namaanisha application za mikopo ndugu yangu, unaona? Yaani mtu anatengeneza app ili aweze kutapeli watu kwa njia hiyo. Bila shaka hapo umeshaelewa. Kama hivi. Hizo ni baadhi ya review au comment ambao watu wamesha comment kwenye baadhi ya application za mikopo. Namba mbili, application nyingi za mikopo zimeundwa kwa ajili ya kujitengenezea fedha kutokana na ads running. Mambo ya ads running, kama ushai kutengeneza application, maana yake application yako ukishaitengeneza labda ina lengo lake labda la kufundisha elimu mbalimbali au application kama hizo za mikopo, maana yake application hiyo huwa kuna ads zinatokea, maana yake kuna matangazo yanatokea hapo. Application ikianza ads zikaanza kurunning hapo, zikaanza kujitokeza hapo, maana yake huyu mtu analipwa, anaweka payment. Sasa anaweka payment, anaweka zile payment details zake ili anaingiza fedha kutokana na zile ads, au sio? Kwa hiyo unaweza ukaingia Play Store ukakutana na application nyingi nyingi tu huwa zina ads, yani huwa zina ads kibao, na maanisha zina matangazo kibao. Maana yake yeye anaingiza fedha kutokana na yale matangazo yanayotokea hapo kwenye nini, kwenye application yake. Kwa hiyo usije ukaanza kushangaa au kukasirishwa na application ambazo huwa zina ads. Kwa hiyo unataka application isiwe na ads, yeye atatengenezaje fedha? Kwa hiyo ndo malengo ya application. Kwa hiyo application nyingi za mikopo pia huwa ni kwa ajili ya ads running, ili anajitengeneza fedha kutokana na ads running. Hazitoi fedha, yani maana yake application hata uombe mkopo hapo hakuna kitu, maana yake hautapata fedha yeyote. Unaona, yeye anajua lengo la application, au sio? Namba tatu, application nyingi za mikopo zipo Play Store kwa majaribio tu. Kuna mtu anatengeneza application yake, unaona, yaani anataka application aifanyie majaribio hapo Play Store. Je, haya hivi nikitengeneza application ya mikopo kama hiyo hapo, je, watu wengi wataomba mikopo? Naona akishaona watu wengi wameomba mikopo, alafu ndo anatengeneza application nyingine sasa, au sio, ambayo ni ipo sahihi, au hiyo application akaiboresha, unaona, akaiboresha baada hata ya mwaka mmoja au miezi kadhaa, au sio? Kwa hiyo application nyingi za mikopo pia zipo kwa majaribio. Mtu mwingine hatoi mikopo kabisa, ni ameweka tu application kwa ajili ya majaribio yake ambayo malengo ameyaweka yeye mwenyewe akilini kwake. Namba nne, application nyingi za mikopo zimeundwa kwa kuiba taarifa binafsi za watu. Yaani pale ambapo unapotaka kuomba application za, yani unapotaka kuomba mikopo kwenye application za mikopo zilizopo mtandaoni, mfano ukiingia Play Store, sasa unataka kuomba mikopo, lazima uingize taarifa zako pale, na maanisha unaweza ukaingiza majina yako na majina yako na vitu vingine na namba za simu vile vile. Kwa hiyo watu wanaiba taarifa zako kupitia wewe una shida, unataka kuomba mikopo, na application nyingi za mikopo hazitoi mikopo mikubwa. Huwezi mkopo ukapewa tu ukafanyia biashara. Sasa mtu unapewa 30,000 unafanya biashara gani? Au 20,000 unaifanyia biashara gani ndugu yangu? Unaona? Na hiyo 20,000 mara nyingi kama unahitaji kuilipa, ukishailipa lazima upigwe tu, haitarudi. Unaona? Hautapewa tena mkopo. Kuna wengine wanafanya hivi. Mimi najua application ambayo ya kwanza mara nyingi ambayo ishawahi kutokea hapa Tanzania na inatoa mikopo vizuri kabisa, na hiyo haina utapeli kabisa, ni application ya Branch tu. Unaona, inakupa mikopo kidogo, baadaye inakupandishia pandishia, au sio? Kwa hiyo hiyo ndo application ambayo ni sahihi kabisa, mimi naipendekeza kama mtu anataka kuomba mikopo akaombe kwenye application ya Branch. Pia application nyingine nyingi zipo, ila zina high rates, yani huwa zina makato makubwa, yani vile huwa zina nani, mara nyingi huwa zina riba kubwa sana ndugu yangu, unaona. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaomba 10,000 lakini unataka urudishe 15,000, unaona. Alafu huwa ni wasumbufu ndugu yangu, na jamaa yangu alikuwa anapigiwa simu, hey, ndugu yangu, ukiona mtu umeomba mkopo kwenye application za mikopo alafu mtu anakupigia simu mara kwa mara, mfano mkopo ulikuwa unatakiwa ulipe baada ya siku 7, lakini yeye ndani ya siku 3 tu ashakupigia. Unaona, kumbuka huwa ni mtapeli. Kumbuka hapo ukilipa tu mkopo tayari hauwezi kuomba mkopo mwingine, yani maana yake ushapigwa hapo, unaona. Na hiyo usije ukaniambia sijakuambia, unaona, na kuambia ili usije ukatapeliwa utapeliwa kizembe, unaona, au sio? Kwa hiyo narudia tena, application kama hizo, ukikutana na application umeomba mkopo alafu watu wanakupigia mara kwa mara, mara unashangaa mtu anakupigia tu, anakupigia ndani ya dakika ngapi, kakupigia hata mara 20, kakupigia hata mara 30. Wewe imagine mtu anakupigia mara 30, si sawa tu na wale matapeli wengine ambao wanatapeli watu wengine, au sio? Kama ushawahi kupigiwa simu na tapeli unaelewa, unaona.
Akiona unaelekea elekea kuingia kwenye kingi zake anakupigia sana. Kwa hiyo ni sawa tu na matapeli wengine, au sio? Na huo wanaongeza riba kubwa, ukishapitiliza mkopo wanakuongezea, wanakuongezea. Ukishalipa tu ndio ishaisha hiyo, tayari umeshapigwa. Mfano ulikuwa umeomba 10,000 ukaja kulipa 50,000, mara ukasema 50,000 sasa, alafu wanakudanganyia sasa, wanakudanganya ili ulipe, wakwambia lipa hiyo hapo ili tukuongezee, au sio? Labda wanakuambia lipa mkopo wako ili tukukopesha mkopo zaidi. Sasa mtu mkopo umewekwa, unataka kuchukua mkopo wa 100,000, lakini wenyewe wanakupa mkopo wa 15,000. Sasa 15,000 ya nini ndugu yangu? Unaona? Kwa hiyo hapo ni utapeli wa akili zaidi, au sio? Na hii namba 4 tayari nimeshakueleza. Application zingine za mikopo zimeundwa kwa ajili ya kuiba taarifa binafsi. Mtu anaweza akaiba taarifa zako kama namba ya simu, majina hivi, unaona? Hii unapotumia ma application haya ndio unaweza ukawa unahakiwa hata taarifa zako za simu huko, unaona? Ukawa unahakiwa kwenye mitandao yako ya kijamii kama Instagram, Facebook na YouTube, unaona? Ukawa unaibiwa taarifa zako. Vile vile utakuwa unatumia namba zako za simu, mara unashangaa unapigiwa na matapeli ovyo ovyo tu, kumbe taarifa zako ziliibiwa kupitia application za mikopo bila wewe kujua. Bila shaka leo umeelimika na somo hili, na kutakia siku njema.